Kwanza ni washukuru wanahabari. Tunakutana katika kipindi cha Pasaka ambapo tumekuwa na mazoea kwamba ni sikukuu ya inayosherekewa duniani kote kusherehekea kufufuka kwa Yesu Kristo duniani. Kwa kipindi hiki tunao msiba ambao Mheshimiwa Rais wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli ameondoka, na tuko kwenye sherehe tuko kwenye hali ya maombolezo. Kwa hiyo ninataka kusema bado tuko kwenye maombolezo ya hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo kubwa, waandishi wa habari na wananchi ambao wako katika mkoa wa Dodoma, tuendelee, tuko katika kipindi cha maombolezo, na kwa kipekee niwashukuru sana wananchi wa mkoa wa Dodoma kwamba tarehe 21 tulipokea mwili wa hayati wetu hapa mkoa wa Dodoma, lakini tarehe 21, 22 na 23, hasa 22 tulikuwa katika uwanja wa Jamhuri ambapo maombolezo na kuagwa kwa mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli ambao ulikuwa unaagwa. Wananchi walikuwa watulivu na walionyesha ukomavu kwamba wao ni makao makuu ya nchi na hatukuwa na tukio lolote ambalo lilileta madhara kwa wananchi. Kwa hiyo nitoe wito na shukrani za pekee kwa wananchi wa mkoa wa Dodoma kwa tukio ambalo wametupa heshima kwa kumwaga marehemu vizuri hayati wetu rais ambaye ni hayati Dr. John Pombe Magufuli, kaaga mwili vizuri na hatukuwa na vurugu zozote ambazo zilitokea kupelekea mtu kujeruhiwa. Kwa baada ya taarifa hiyo sasa, lakini pia tunaendelea na shughuli nyingine ambazo ziko katika maombolezo hayo. Jeshi la polisi linaendelea kufanya shughuli zake za kuhakikisha kwamba zinazuia na kupambana na uhalifu. Tunaweza kuwaambia kwamba wananchi, kufuatia sikukuu hii ya Pasaka, tunaasa wananchi kusherehekea majumbani kwao na kwenda kwenye ibada bila kuingia barabarani na kuonyesha shamra shamra. Jeshi la polisi makao makuu limeshaonyesha kwamba watu washerehekee majumbani kwao. Ni maelekezo kwa jeshi la polisi kwamba washerehekee majumbani kwao, waende kwenye ibada, lakini wasiingie barabarani kwa ajili ya kusherehekea kama tulivyozoea disco toto na maeneo mengine. Lakini pia ameelekeza pia wale walioko nje ambao wanafukwe na fukwe nazo hazitakuwepo, watu washerehekee wakiwa nyumbani kwao, lakini wakiamini kwamba tuko kwenye kipindi cha maombolezo. Hawazuiliwi watu kukaa nyumbani na kufurahia mwokozi wao wakiwa nyumbani, lakini wakati wakikumbuka kwamba ni kipindi cha maombolezo. Kwa hiyo sisi jeshi la polisi mkoa wa Dodoma tumejipanga kuhakikisha kwamba maeneo yote ya ibada yanalindwa kuanzia usiku na mchana. Tutakuwa maeneo yote tumepanga askari kuhakikisha kwamba wanalinda katika maeneo ya ibada au nyumba zote za ibada. Lakini pia sambamba na hiyo tumejipanga kuhakikisha kwamba tunazuia uhalifu wa ajali barabarani, nao tumeusimamia kidete kuhakikisha kwamba hakuna ajali zozote zitakazojitokeza na hasa zinazotokana na ulevi na mwendokasi. Tumejipanga barabarani maeneo yote, lakini pia tumejipanga kwamba uhalifu unaotokea ndani ya mkoa wa Dodoma tuna vizuizi vinne. Tuna kizuizi cha Dodoma Morogoro, na kizuizi cha Dodoma Iringa, na kizuizi cha Dodoma Singida, na tuna kizuizi cha Dodoma kwenda Arusha au Manyara. Vizuizi vyote vitakuwa vinafanya kazi usiku masaa 24, kuhakikisha kwamba anayetenda uhalifu mkoani hapa ndani senta makao makuu ya nchi hatoki, anazuiliwa na anakamatwa na anafikishwa kwenye vyombo vya dola. Lakini sambamba na hiyo tuna misako inaendelea. Tuna misako inaendelea ndani ya jiji la Dodoma, ambapo katika misako hiyo niwajulishe kwamba mnaona tuna matokeo mazuri. Hivi ninavyowaambia, tumekamata karibu watuhumiwa 9, lakini pia tumekamata, mnaona tuna magoboli mawili yasiyokuwa na namba, lakini kuna goroli kama 8, na mnaona kuna unga wa kibiriti ambao ulikuwa unatiwa huko kupiga. Tuna ngozi ya digidigi, ni mnyama aina ya digidigi au anayokuwa na digidigi, na mnaona hata miguu yake.
Yake inaonekana ni digidigi kwa uzoefu. Kwa hiyo tunakusudia pia kwamba hapa tuna washtakiwa wamekamatwa katika tukio hilo, amekamatwa mtu mmoja. Hili ni tukio la jana tarehe 1 mwezi wa 4 2021 2021 katika kijiji cha Mpayungu wilaya ya Chamwino mkoa wa Dodoma. Alikamatwa Leonard Machira miaka 65, mkulima na mtaa wa Azimio. Baada ya kupelekwa nyumbani kwake alikutwa na silaha aina mbili za gobole zisizokuwa na namba, goroli 8, ngozi mbili za mnyama aina ya digidigi, lakini pia na kenge, na kuna ngozi ya kenge mnaiona hapa. Lakini pia alikutwa na miche 32 ya bangi jirani ya nyumba yake alikuwa amepanda. Kwa hiyo mshtakiwa huyu naye tunatazamia tushughulike naye na afikishwe mahakamani. Pia tumekamata pikipiki, tumekamata watuhumiwa 9 maeneo ya Swaswa ambao wanajihusisha na unyang'anyi wa kutumia nguvu hasa wanapokuwa kwenye pikipiki. Tumekamata pikipiki 7 taziona pale nje ambazo zinatokana na unyang'anyi, yani wanakuwa anaendesha anaweza akakwapua mtu ambaye anatembea barabarani, tumeshazikamata. Na huu ni mwendelezo wa kundi kubwa la ukamataji kuhakikisha kwamba mji wetu wa Dodoma unaendelea kuwa shwari, mahali ambapo ni makao makuu ya nchi. Kwa hiyo pikipiki ya kwanza tunao watuhumiwa ya mauaji eneo la Kisasa, wamekamata watuhumiwa wawili, tunao tunaendelea nao. Lakini kuna pikipiki zilizokuwa zinatumika kwenye uporaji, watuhumiwa nao wamekamatwa, na pikipiki moja pia ambayo imetelekezwa baada ya kufanya tukio. Lakini pia kuna pikipiki moja ambayo tumeikamata ambayo inatokana na zao la uhalifu, yani watuhumiwa wanataja wenzao na kuhakikisha tunapata pikipiki nyingine. Kwa hiyo tuna jumla ya pikipiki hizo na watuhumiwa 9 tunaendelea kwa hoji wako mahakamani. Mfano wanaofanya kwenye uhalifu, anaweza akaenda kwa dereva bodaboda halali akamwambia nipe pikipiki yako, naenda kufuata bibi yangu, kumbe anakwenda kufanyia uhalifu, anaenda kupora. Kwa hiyo ndio mbinu saa nyingine wanaitumia katika uporaji. Kwa hiyo tunawaasa pia madereva wa pikipiki kutoazima pikipiki zao kwa watu ambao hawafahamu, hata kama anamfahamu hawezi kujua anakwenda kufanyia nini, anakwenda kufanyia tukio la uhalifu. Kwa hiyo Dodoma tumejipanga kuhakikisha kwamba matukio ya aina hii hayafanyiki, na niwaambie tu kama wanafanya wajiandae kuchimba visiki magereza. Magereza sasa inahitaji nguvu kazi, na nguvu kazi ambayo wanakwenda ukifanya uhalifu wewe ujiandae kwenda kuchimba kisiki gerezani. Tunaomba mahakama itakavyo tukishatoa ushahidi wetu mzuri, wakifungwa magereza nasubiri nguvu kazi ya kufanya kazi. Kunahitajika uzalishaji mkubwa wa magereza. Kwa hiyo tunatumia tupate nguvu kazi ya uhalifu ambao hawataki kukaa na jamii ambayo inajitegemea au inashughulika kuzalisha, wanachukua kuzalisha wenyewe. Kuna watu ambao hawataki kukaa katika jamii, wanafikiria kufanya uhalifu, basi wanajitenga na jamii, mahali pake ni kwenda gerezani. Kwa hiyo pikipiki hizo nawaambia ziko nje, nitawaonyesha, lakini zile gobole ambazo gobole hizi gobole hizo tulikuwa tunazungumzia hizi hazina namba, lakini zinatumika katika uhalifu, zinatumika katika uhalifu wa mali asili yetu na hasa wanyama ambao tayari ndio hazina ya taifa ambayo inategemea. Makosa haya tumekuwa tukipambana nayo, lakini kuna baadhi ya wahalifu ambao wameziba masikio yao, lakini lengo la jeshi la polisi na kushirikiana na vyombo vingine kama nilikuwa nawaambia kwamba kuna ngozi ya aina ya mnyama digidigi mnaiona hii, lakini pia mnaona kuna ngozi ya kenge. Kenge naye ni mnyama kabisa, inaonekana alikuwa ni wa digidigi na kuchukuliwa hatua. Lakini pia mnaona hizi goroli hizi zinazotumika, hiki ni chuma kinatengenezwa, kinaweka katika chuma ndogo ndogo, lakini huu ni unga baruti ya unga inajazwa kwenye nani, alafu naona kuna msukuma hii kama inasukuma matokeo yake inatoa tena inakwenda kuua. Kwa hizi goroli hizi zinatumika pia kwenye mauaji ya wanyama, hizi za kujitengenezea ambazo zinatumika. Unaona na risasi za kutengeneza kienyeji. Kwa hiyo watuhumiwa namna tunakwenda kudili nao kuhakikisha kwamba tunakomesha uhalifu wa aina hii wa kuharibu kuua mali asili zetu. Lakini ziada ya hiyo, mnaona mtuhumiwa huyu huyu, hii ni bangi mbichi hii imekutwa Iko nyumbani pembeni mwa nyumba yake. Mhalifu aina hii unaona huko anaua wanyama, lakini pia wanyama ni bangi, pia uhalifu wa ulevi, madawa ya kulevya. Hii ni moja ya simu zilizotumika wakati ambao walipora wale wa bodaboda, wakati wanatembea na kwa kuwa mtu ana, lakini tumewakamata na pikipiki ambao walikuwa wanazitumia nazo tumekamata na tunaendelea kuwashughulikia. Kwa hiyo tunatoa wito kwa